Mapenzi asali tutazame, hubul halal, mahaba ya kweli tayapata, hubul halal.
Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Basi hujui mume hataki kwambia hujue pana pahali pantonesha hapo, hupatafuti. Ila nkiingia ndani hii, akitoka hii, ana nini? Hebu mpatafute. Hebu mume wangu leo nitakatafuta hapo pakuumiza hapo. Hebu vua nguo nionyeshe. Tafuta kanga uvae unionyeshe. Atakwambia hapa hii, hapa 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 mke wangu hapa. Ana niachie kazi yangu.
Yaani si mtu anahangaika kutwa anatafuta riziki, akirudi nyumbani kachoka. Kwa hiyo yeye adili na ile miguu yake inayomuuma, amsugue miguu, amkande miguu, ammasaji miguu. Hakuna mwanamume hata mmoja atakayetoboa hapo.
Mimi kwa uelewa wangu kidogo ni kwamba mtu ukifikia kwenye kuicheki simu ni kwamba unakuwa na mashaka,
Naam.
labda una hofu, labda anafanya kitu kingine tofauti. Kwa hiyo una mashaka, kwa hiyo unataka kuyatafutia uthibitisho mashaka yako. Lakini lazima tuketi chini tujiulize, nikipata uthibitisho, je, ninaweza kuondoka? Yaani kwamba mimi niko tayari kuachika?
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubbul Halal.
Kila Jumane, Ijumaa pia huja, usiku kione ifikapo saa 1, asote tuungane TV Al-Fattah.
Hujambo mtazamaji wa AlfatahTV Online popote unapotutazama, ni matumaini yangu mzima wa afya, na kama ni kinyume chake basi tunamwomba Allah akupe shifa insha Allah, na tuwe sambamba kupitia Hubbul Halal. Lakini ni wapongeze wale wote ambao wameingia katika ndoa wiki hii ama leo, lakini pia mwezi huu ambao wanaendelea kula uharusi, na niwaalike katika jamvi hili la Hubbul Halal ili mpate madarasa kwa wataalamu wetu, vipi mtavuna matunda ya furaha katika ndoa, lakini subra pia na mambo mengine. Ukifahamu ndoa, ndoa ni safari ndefu yenye milima na mabonde. Kupitia AlfatahTV Online na kupitia Hubbul Halal, nikiwa naye hapa Somo Mima, utaweza kujifunza mambo mbalimbali. Kipindi kilichopita tulikuwa tukiishi katika mada murwa, matumizi ya chupa kwa wanandoa, na bila shaka umefaidika, lakini unaweza kutembelea channel yetu kwa ukamilifu, utapata vipindi mbalimbali hivi vya ndoa na elimu mbalimbali kupitia AlfatahTV Online. Leo tutakuwa tukizungumzia tabia baadhi ya wanandoa juu ya kutoa siri za ndoa. Hili nalo linaonyesha kuwa ni tatizo hasa kwa kizazi hiki cha leo. Zamani wazazi wetu walikuwa wanaishi katika ndoa na wala hatukuwahi kusikia malumbano ya baba na mama. Hatusemi kuwa walikuwa hawapitii matatizo, hapana. Kulikuwa kuna utaratibu wa kuyazungumza. Yalikuwa yanamalizikia chumbani, wakija kwa watoto, basi utadhani wazee wetu hawapitii matatizo. Lakini leo ajabu na masikitiko iliyoje! Leo baba na mama watachambana, watamaliza mambo yote mbele ya watoto. Sijui tunajenga kizazi kipi na watoto tunawafundisha nini? Tunazungumzia utoaji wa siri za ndani. Mima, vipi hali yako?
Safi, alhamdulillah.
Hili nalo ni tatizo kubwa,
Kubwa sana.
na mtu wala haweki hata maneno ya hakiba. Unajua kuna siri nyingine ukitaka kuzitoa, kuna vitu ujihakikishie.
Mm.
Kifua unacho?
Kweli.
Wewe unataka kumpa siri, umuulize kifua unacho?
Mm.
Na isitoshe kuwa nacho, anacho kifua cha mbele na nyuma kinachoweza kuyabeba mambo.
Mm. Na nyuma. Mhm. Mm.
Unajua kuna vitu fulani ukipewa lazima kidogo upimwe. Ndio maana mitume walikuwa wakipimwa.
Mm. Mm.
Mtume alipopewa utume, si alienda mbio?
Mm.
Bibi Khadija akamwambia tulia, anamwambia zamiluni, zamiluni, nifunikeni, nifunikeni.
Mm.
Alimpata mtu sahihi akamtuliza. Na hapo pia Kwenye Hubbul Halal tuje tuzungumzie siku moja Bi Khadija alivyokuwa akimtuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichanganyikiwa, lakini alipata mke. Unajua raha ya mke hasa ni pale unapokuwa na matatizo, yule mke atumike kukukinga na kukusaidia usichanganyikiwe.
Katika yale kweli.
Lakini wewe una matatizo, mke naye anakuchanganya.
Na mke anakuja kuzidishia kwa maneno. Mtihani.
Ati wewe imamu wa msikiti, alfajiri unasalisha watu raka 4, kisha unauliza vipi tuongeze nyingine? Matatizo juu ya matatizo.
Mtihani.
Karibu sana.
Asante sana. Leo tutazungumzia mambo ya siri katika ndoa zetu.
Naam.
Sasa hivi katika dunia yetu, siri ya wanandoa zimekuwa zipo katika simu, zimekuwa zipo katika maskan au masaluni huko. Kila mtu akifika anapoona sasa hivi hapa ni sahihi kuongea, yeye anaongea. Kumbe ni sivyo, na tunaharibu ndoa zetu. Tupo katika kuharibu ndoa zetu sisi wenyewe. Sasa tutaondoa vipi hili tutaondoa vipi hili suala? Kwa hiyo katika kuondoa hili suala, kwanza sometime utakaa na mtu au ni mwezio. Kwa mfano hawa mabiharusi umezungumzia kwa hawa mabiharusi ambao wameingia.
Naam.
Umeolewa tu, kuna shoga yako yeye hajaolewa, ataanza kukuchimba ili apate siri zako. Ataanza kupiga simu, halo, oh, hujambo, vipi shemegi, hajambo, show ipo huko. Anakufanya vipi? Anakuchimba ili azijue vipi siri zako, maana wewe hujamwambia wala hujamueleza zile siri zako, lakini yeye anazitaka ili afanye nini? Azitangaze huko nje. Sasa kama wewe mwenyewe hupo imara, ukimhadisia yeye hatokaa nalo, wewe utaona unamhadisia kama yule ni nani? Ni mwezio, lakini yeye yupo katika lengo la kufanya nini? Kukuchafua huko nje. Bibi wewe kaolewa, lakini mwenzangu meshohan. Akipiga moja lishaisha. Kwa hiyo inakuwa ile yule anataka kukuchimba kwa ajili ya kuzijua zile siri zako. Sometimes sisi wenyewe tunampigia simu huyo shoga kwa kumuelezea, lakini sometimes yule shoga atakuuliza kwa ajili ya kutaka zile siri zako. Sasa hapa ni wewe mwenyewe kujizatiti na kujua kuwa hii ni mimi, ni ndoa yangu na natakiwa mimi ndo niilinde ndoa yangu na nisitoe siri zangu. Kwa hiyo kwa namna hii kwanza unatakiwa huyu shoga umweke mbali na umtoe katika ile list ya mashoga, kwa sababu huyu anataka kuzijua siri zako na anataka kukuharibia wewe kama wewe. Na sio wanawake tu, hata wanaume. Anaweza akawa na rafiki yake huko akampigia simu, vipi, nasikia huyo muoa huyo jamvi la wote alikuwa, kumbe anataka azijue siri zako. Sasa yule mwanamume anatakiwa awe imara, amwambie kama jamvi la wote lilikuwa, sasa hivi mke wangu na unatakiwa kumheshimu. Hapo atakuwa akatunza siri zake. Lakini akianza, hey, kwa hiyo kweli huyu alikuwa jamvi la wote hivi na hivi, atayasikiliza yale, na mwisho wa siku huko tunaingia katika ile migogoro. Kwa hiyo kwanza tujitahidi sisi wenyewe wanandoa kutoa siri zetu. Halafu siri nyingine kwenye simu zetu, hawa mabiharusi wapya au sisi ambao tupo katika ndoa tushakongeka, kuna jambo la simu la WhatsApp. Unachofanya unaweka WhatsApp. Kwa mfano leo utaamua kutandika chumbani kwako vizuri, utapamba, utafanya kila kitu, unapiga picha, unaweka WhatsApp. Hapo je, pana siri ndani ya ndoa yako? Hapo ndani ya chumba chako pana siri? Sio kila mmoja atakayeangalia ile status atajua kuwa sasa hivi leo huko bwana fulani analalia shuka rangi ya orange kwa mito meupe. Kwa sababu ndo ushaweka kila kitu, watu wanafanyaje? Watu wanaona. Kwa hiyo hili pia katika kuharibifu au uondoaji wa siri, pia hili simu zetu ziwe za kupigiana na mambo mengine, status mambo mengine, lakini sio status jambo la nini la chumbani kwako ukaliweke status pale, pia unakuwa ushatoa siri ya ndoa yako.
Na ninachokuja kukiona hapa pia ni kukosekana kwa maadili. Unajua hasa vijana wa kileo, sisi tuna wazazi, tuna masomo, hatujifunzi wazee wetu waliishi vipi. Leo tunajifunza kwa mastaa. Fulani ni star, anajifunza kwake maisha yake yakoje mitandaoni siku ya siku. Ndio hiyo utoaji wa siri. Zamani mtu akiwa mja mzito anajificha.
Na atafanya manake labda tena ikishafika muda, unajua wengine mpaka wengine unaishi na mtu mpo nyumba moja, kumbe ana ujauzito wa miezi 6 5, wewe hujui, ushafahamu.
Ushakuwa mpaka umkute tu.
Lakini leo kwa sababu hakuna siri leo mtu anaweza akapiga picha tumbo liko nje, akaonyesha, anaonyesha nini?
Tumbo wazi.
Sasa kama mtu leo anaweza kuchukua tumbo lake akaliweka hivi, akakaa hivi, akapiga picha akaweka mtandaoni, mtu kama huyu anaweza kuhifadhi siri katika ndoa?
Hawezi. Ndo hao ambao wanaweka vitanda vyao kwenye status, ndio hao wanaweka video zao kwenye TikTok.
Kuna bwana mmoja maarufu sana, alikuwa sehemu moja kama sehemu moja akaenda sehemu nyingine. Huyu bwana anasifika sana mitandaoni na anaoa sana, lakini pamoja na hayo basi wote anaowaoa hubakia, sio kupiga picha, wakaanika maisha yake yote, fulani hivi, fulani hivi, fulani hivi, mpaka maana yake ikawa hakuna stara.
Anawapiga picha. Kwa hiyo katika jamii yetu jambo hili lipo jingi na lipo kubwa.
Naam,
Sometime huyo mwanamme leo tu mmekaa mmekwaruzana nyinyi kwa nyinyi, anamfuata rafiki yake, basi mimi mke wangu hafagii, basi mimi mke wangu hatandiki, ilo shuka akitandika wiki moja linaekwa mpaka linatoka vipele, ili mradi wakati yeye ndio mwanamme wa kukuambia kile ambacho kimo ndani, mimi sitaki fanye hivi, mimi sitaki fanye hivi, anaenda kukaa nje anatoa siri. Kweli ndo sahihi? Sio sahihi. Tujitahidini katika kuficha siri zetu, hata kama kuna dhaifu lolote mtu mwenzake analo, ajitahidi aliweke moyoni, alihifadhi, kwa sababu tunapokuwa tumeolewa au mtu kaoa au kaolewa, kuna kitu tunakuwa tunaambiwa siri ni ya watu wawili. Hapo mnapoenda kuolewa, unaambiwa siri ya mumeo ni siri yako na siri ya mkeo ni siri yako. Kwa hiyo tujitahidi katika kuficha siri zetu, hata kama mtu umemkuta mwenzio ana vipele, kweli anavyo, lakini wewe ndio ufanye nini? Umstiri, umchukue, umpeleke hospitali, yule kashakuwa wako, au vipi?
mimi nishawahi kumshuhudia mama mmoja, Mungu ampe kheri zake. Huyu mama alikuwa na msimamo na kuna watu wanaitwa khutabaul fitna, wapelekaji maneno, mara anajiita mawio, majina ajabu ajabu tu yani, ubuyu, shoga na ubuyu, shoga na mawio, shilawadu, wako hawa.
Maneno mara ubuyu sijui shilawadu wengi
Na bahati mbaya pia na kwa upande wa wanaume wapo, sijui kwa wanaume wanaitwaje, lakini wapo.
wapo, na wanaume saizi ya Allah ndo wamezidi, ndo wengi.
Leo namkuta mwanamme kalegeza sauti, anakaa katikati ya wanawake anawapa umbea. Kwa kweli hao wanaume wanatudhalilisha, wala hawatuwakilishi jinsia ya kiume. Sasa watu wanapenda kuchukua, na katika dhambi baya sana ni ile kutenganisha watu, kugombanisha watu. Sasa kwa watu wanaitwa kwa lugha ya Kiarabu khutabaul fitna, yani wao ni watu wa kupeleka yani. Sasa yule mama shoga, unajua mumeo tumemkuta pala fulani, haya yuko kwenye kazi zake siku ya kwanza. Tushakwambia tumemkuta hakuwa peke yake, kashuka na mwanamke. Nalitambua hilo, kanambia. Ushafahamu? Maskini kila akimpelekea ule mama anasema ndio na taarifa. Ushafahamu? Hana taarifa, lakini anajitahidi kuweka ile heshima ya ndoa yake. Sasa kuna kwa watu manake wanakaa kwa ajili ya kuchukua mambo huku wayapeleke huku wayapeleke kule wayapeleke kule, siku ya siku inakuwa inaleta shida kwenye jamii.
Kwenye jamii.
Na mtu anayefanya mambo kama haya sijisi yuko salama, kwa sababu wewe unaamka, wewe unataja mambo ya watu, aibu za watu, siri za watu, unasahau kuwa na wewe, ushafahamu Na wenda watu wamekunyamazia tu, wanayo tele, wakiamua kuyatoa ya kwako wewe utatamani utahama mji.
Yako una mengi tele, unahama mji.
Utahama mji, ushafahamu Utahama mji na utahama kweli kweli. Wewe unaenda mfano unakuta mwanamke, mimi namjua mmoja alikwenda kupiga kigoma cha fumanizi. Maana siku hizi yani yatele kustiriana watu hakuna.
Hawana.
Yani ndio kasikia mumeo yuko pala fulani amekaa na mwanamke, wewe unakodi ngoma kabisa, mnampigia kigoma cha fumanizi.
Unaenda naye na vijora, watu wanavaa wanaenda.
Utafahamu? Unahisi kuwa ndio suluhisho. Sasa katika wao waliokuwa wanapiga zogo, ilikuja karejesha filamu yake. Ashawahi kufumaniwa pale uwanja Nyarugusu kwenye Noha asubuhi, majogoto amekuta pale pale.
Sasa naye kaja kupiga kigoma cha fumanizi. Kwa intabahatum minan naumi washtaghaltum uyubakum wa taraktum uyuba nas. Yani unaamka wewe asubuhi unashughulika na aibu za watu, unazitafuta.
Tanzia.
Kwa fulani vipi? Hajamwacha.
La, la hajapika, hana cha kupika leo.
Haja vipi naona tumuoni siku hizi. Utafahamu yote ya nini? Sio kazi za mtu ambaye anayemwogopa Mungu anatakiwa kuzifanya. Lakini pia kwa upande wa wanaume pia labda ungekuwa na chochote kutueleza kiukweli. Pia na sisi wanaume hasa tunakaa vijiweni, vibarazani, unakuta baraza tu hizo tu, yani kijana hana maadili, hakupata elimu ya ndoa, anaweza akasema mambo ya ndani, akaona kama wale wanaume watamwona yeye rijali.
Yeye ndo
Mie mke wangu bwana, nimeenda mpaka nimemshusha kituo cha Nungwi huko bwana, nimeenda nimeshafahamu yale mambo ya ndani yote
Ili aonekane yeye kuwa ni mwanamume.
naam. Au napiga alkasusi bwana, nikitoka hapa nakwenda kumnyoosha mtu huko yani.
Sivyo? Ndo katika moja katika uharibifu ya utoaji wa siri. Kukaa maskani kuanza kupaka, kwani kukaa maskani kuanza kutia story nyingine itaharibu maskani mpaka utoe siri za ndani mwako, sijui mimi mke wangu kanifanya hivi, mimi mke wangu kanifanya hivi. Sivyo? Tuna hiyo ni ukosefu wa elimu, ndio maana yanafikia huko ambapo watu wanakaa vijiweni. Lakini kama mtu ana elimu yake, anakaa kijiweni nusu saa kupoteza time, anaondoka, hawezi kutoa siri za ndani mwake.
Mima, kuna kitu kimoja ambacho wanaume wengi hatukijui na nyinyi wanawake hamkijui. Hakuna kitu kibaya kama kukaa na wanawake wenzako ukaanza kuwasimulia, mimi mume wangu handsome, mume wangu ananipa hela ya matumizi, mume wangu ananifanyia hivi, mimi mume wangu hivi, mume wangu. Ili ni kosa.
Umeniwahi kiduchu hapo maskani hapo utakaposema sijui mimi mke wangu tunafika Nungwi, sijui mimi mke wangu, kuna watu watataka wakajue kweli watu wanaenda Nungwi kweli hapa.
Naam. Wakatesti.
Na wewe mwanamke unapokaa, mimi mume wangu ananihudumia, mimi mume wangu ananiambia atanunulia gari, mimi mume wangu suka ananiambia hivi. Kuna mwezio na yeye anataka baskeli tu, we gari. Mwezio anataka nini? Anataka kununuliwa baskeli, na atafanya kila mbinu afanye nini, ampate mumeo anunuliwe na yeye kile ambacho vipi, au ahudumiwe. Lakini hajui wewe ni mkewe, yule atakuwa ni mchepuko. Kama ni mchepuko, hajui kama utakachopewa wewe yeye atakikosa. Lakini ndo pale pale tunakosa ile elimu ya kuwa yule mwenzetu tu anazungumza basi, lakini unataka ukapate nini? Uhakika. Kwa hiyo saa nyingine katika kutoa siri zetu kunafanya tufanye nini? Tutafutiwe wenzetu.
Na pia ndio unaona umuhimu wa maisha yako yasiwe kwa watu, yasiwe public, yawe faragha. Unajua kuna maisha ambayo unaishi na mumeo, usianike mitandaoni.
Kweli.
Ushafahamu kuna vijicho, kuna hasad, lakini kama unavyozungumza mtu mwingine akikuona kwenye mtandao, ushafahamu, anasema ukiona kimeelea kimeundwa.
Imeundwa.
Mtu anakuona posti zako na nini, anajua hapa huyu ana huduma. Siku ya siku naye atatafuta hiyo channel apate anayetoa huduma.
Apate, kumbe mwenyewe unaenda za kufagia barabarani ujihudumie.
Leo mumeo kakukisi, unamwambia naam, au makisi mengine, makisi ya utapeli tu, ni kisi baby, unaposti kwenye mtandao kakukisi, yani vitu kama vile, ushafahamu. Kuna vitu ambavyo unavitengeneza.
Au kuna watu wengine, we umetandika kitanda chako vizuri, umepamba, umeposti TikTok. Yeye kwake hafanyiwi, atakutafuta we kwa lengo la kufanya nini? Akuvunjie ndoa yako ili na wewe ukamfanyie yeye.
Ndio ile hadithi ambayo nilikuwa naisoma. Kuna mtunzi mmoja anasema viuno vya jukwaani sio vya kitandani.
Sivyo kabisa, la usihadaike.
Unafahamu eh? Sasa kuna mmoja yeye alikuwa akimwona mwanamke anakata vibuno, anatikisa maumbile sana jukwaani, akagharamika, akatoa kila kitu, akaenda kampata. Alipoingia naye ndani, anasema hakuna chochote.
Na njigo.
Kwa lazima sehemu ya maisha yetu ibakie siri.
Hatari. Ibakie siri kwetu sisi wanandoa.
Lakini pia tambihi nyingine, sio kama ukiwa na matatizo usitoe. Ziko sehemu sahihi na kwa watu sahihi. Sio unakaa na matatizo HUBBUL HALAL umesema usitoe siri.
Tusitoe siri.
Kuna sehemu unatakiwa uende.
Kama kwa wazee sio kwenda kujizalilisha. Kwa wazee utaenda kupata suluhu ya ile ambalo linakwaza.
Kwanza Lakini pia Tukumbushe kipindi kilichopita. Kwanza, kazi ya kwanza ianze mahakamani.
Ianze mahakamani na kizimba kiekwe.
Mahakama ya chumbani. Mahakama ya chumbani siamini kama ikifanya kazi kikamilifu kesi itakatiwa rufaa.
Itafika huko.
Kwa ikiwa hakukuwa muafaka unaweza kukata rufaa kwa wazee. Na kwa wazee mnapopelekana kwa wazee hamwendi kuvuana nguo. Mnaeleza kuna matatizo haya, wazee wayatatue.
Na hili na hili.
Utafahamu, sio tena unakwenda kumvua mke nguo au unakwenda kumvua mumeo nguo. Utafahamu eh? Unaeleza kwa muktasari mambo yako hivi, yatatuliwe hivi. Kwa hiyo hatufungi milango ya watu wasiseme ili watu wafe na mapresha na nini. Kuna milango ambayo iko wazi, mnamuona yule labda ni shekhe, anaweza kukupeni nasaha, kusuluhisha ndoa yenu, mnakwenda kueleza.
Kuna baadhi ya saa nyingine siri zinatoka, mimi mume wangu mwenzangu haniridhishi, mimi mume wangu sijui hanifanyii hivi, mimi mume wangu hanifanyii hivi.
Kweli.
Sasa wewe mwanamke ambaye hufanyiwi, tushatoka kuzungumza kuwa ukae na mwezio mueleweshe kile ambacho unafanyaje, unataka akufanyie, ili usitoke kwenda kutoa siri nje. Ukishamueleza yule atajua anafanya vipi, au atajua anajisolve vipi lile tatizo ambalo yuko nayo. Lakini ukitoka ukienda kumwambia mtu mie mume wangu haniridhishi, utakuwa hujalisolve lile swala zaidi ya kulifanya nini, kulipakaza.
Mimi nasema itakuwa ni ujahili, kwa sababu kama jogoo hawiki, mpe mtama, mpe mtama vizuri tu, atawika mwana.
Mpe mtama, beseni lako na maji ya moto lisikose kila siku kwa ajili ya kuimarisha misuli.
Na ndio maana mimi nikasema pale awali, mwanamke ni msaada mkubwa kwa kila kitu kwa mwanamume. Sehemu ambayo mwanamume hawezi kufanya vizuri, akipata msaada wa mwanamke anafanya vizuri.
Anafanya au kama
Unasema mfano mume hakuridhishi, mume hakuridhishi, unaenda kutoa aibu ya mume wako, mume wako ataonekana hana heshima, hana hadhi, hana lolote tu, anapita hapa ameukaba, lakini
nje hana lolote. Hata apite na kaba na gari.
hana lolote. Lakini kumbe wewe unaweza kuyasoma matatizo ya mume wako, hakuridhishi kwa nini? Na kama niridhishi, nini suluhu? Akitumia muda mdogo ananishusha, sijafika kituo.
Ana
We mtoto wa kike, kana kinasomo wao atakufahamisha ili manake akufikishe nungu ya kushusha, kwambie bahari hilo pale na wewe uogelee vizuri.
Bahari ile pale. Au mshafanya yote, kuna hospitali zimewekwa kwa ajili yetu, nendeni mkatafute afya ya ndoa yenu, maana hiyo inakuwa afya ya ndoa.
Kupiga kelele bila kutafuta suluhu ni ushamba.
Ni ushamba kweli.
Na kila kitu chako wewe kukianika mitandaoni mpaka faragha yako na mumeo ni ushamba.
Ni ushamba.
Na watu wengi wanahisi kuanika maisha yao wako kwenye lafu na nini ndio ustaarabu. Huo ni ushamba.
Kumbe sivyo.
Watu wanajua mapenzi na wanafanya mambo kweli kweli, kimya kimya, kimya kimya.
Kimya huyajui. Mtu kila Jumamosi anapelekwa Kempinski, Hayati kula, lakini hujui kama, lakini wewe upelekwe hapo darajani kwa Kombo kunywa urojo, ushapiga picha mwenzetu, ushapiga niko na my love. Jamani, tupunguze simu zetu ziwe kwa mambo mengine.
Na
Kama huna cha kuweka kwenye simu, kuna takbira, kuna azana, kuna Qur'ani, eka, lakini usiweke mambo yako yalokuwa ya public.
ya ndani. Naam. Basi nikushukuru sana.
Asante sana.
Hitimisho lako kwa leo?
Hitimisho, tujitahidi katika kutunza siri zetu za ndoa zetu, na simu zetu ziwe kwa ajili ya mambo mengine, sio ya kuweka faraha ya yetu sio wawili katika ndoa zetu. Asante.
Asante, kushukuru sana. Na mtazamaji, ni matumaini yetu kwa akali umeweza kutufahamu. Sisi hatuna maneno mengi. Ujumbe wetu, tuendelee kutunza siri za ndoa zetu, na tukitaka ushauri na nasaha tuwape wale ambao hawatokwenda kutangaza aibu zetu. Ndoa zetu ni sawa sawa na madaktari. Daktari anatakiwa atunze siri, na alhamdulillah tunaona juhudi kubwa. Sidhani kama kuna mtu ambaye anakwenda hospitali baadaye akatoka daktari akasema yuko hivi yuko hivi. Hapana. Madaktari wanajitahidi kutunza siri, na sisi tuchukue mfano huo wa madaktari. Sio kila kitu chetu tunakianika, hata madhaifu ya mwenzako mpaka mpita njia barazani utampa, lakini pia ni madhambi makubwa kutoa siri za ndani na kuzipeleka nje. Hatuna la ziada, tukushukuru sana. Tunaomba wataalamu mbalimbali, walimu, wakufunzi masomo, mje mshiriki kwenye kipindi hiki kwa lengo la kuweza kuzitengeneza ndoa zetu na kuisaidia jamii yetu. Tunaona migogoro kwenye ndoa imekuwa mingi.
Vipi tunaweza kusaidia? Wewe unaweza ikawa ni asbabu na itakuwa ni sadakatul jaria. Tafadhali wasiliana nasi, milango iko wazi na tunawakaribisha wote ambao wanahitaji kushiriki kwenye kipindi hiki. Sina la ziada. Mimi ni Rashid Salum Hamed, nilikuwa niko naye Somo Mima, na tunakushukuru kwa kuwa nasi na endelea kutuchagua.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlfatahTV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.